Kwetu.
Furaha yangu mimi ni kuona tabasamu lako linazidi kasi, laisan kiasi kila kukicha. Nakwambia karibu sana zaidi ya sana popote pale ulipo. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kama ilivyo ada na kawaida, na huku ndo kwetu kwenye vitu vingi ambavyo unavijua na vingine usivyovijua unapata nafasi ya kuvifahamu. Nikwambie kwamba kwa siku ya leo tupo Manzese. Manzese gani hii? Lakini asante sana Madam Swahiba kutoka maeneo ya Mayfair Plaza ndani ya Swahiba Design kwa kuweza kunivalisha na kunipendezesha. Fata binti Abdullah, unaweza ukaniita kungwi ama ndimu mkata shombo. Lakini si hivyo tu, hata John Juhea kule Sinza madukani ndiye ambaye amesimamia swala zima la kuhakikisha mimi na damshi kama sikupendeza huko kichwani. Nilikwambia tupo Manzese. Kwa nini tupo Manzese? Mimi nataka nipige story mbili tatu na baadhi ya wafanyabiashara wa hapa, maana pameshamiri biashara za mitumba. Kaka, mambo shwari?
Safi, mambo vipi?
Mimi naitwa Feti, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mataka Hamis.
Mataka?
Hamis.
Hii ni Manzese gani hii?
Huku ni Tandale.
Tandale sio Manzese.
Ya Isa Manzese Tandale.
Kumbe mtazamaji ni Tandale na sio Manzese, ila tumetokea kule Manzese. Kwa nini biashara za mitumba ndo zimeshamiri maeneo haya, sio hata bidhaa za nyumbani?
Yaani hapa hiki tuna huku sehemu ya kuuza mtumba, kuna sehemu ya kuuza matunda, kuna sehemu ya kuuza maharage, mchele, kila kitu yani.
Kwa nini umeamua nguo zako usitandike chini na jua kali? Huoni kama zinazidi kupauka na kupoteza ubora?
Yaani unajua wateja wetu ndio tulivyozoesha hivi. Ukiweka kwenye meza unaona nguo za bei kali. Ukiweka chini hivi basi sisi tumezoea hivi hivi yani tunaita chakula chakula.
Kama hii suruali, kaka inyanyue hiyo, kama hiyo ambayo amenyanyua hiyo kaka, kiasi gani?
Hapa tunauza shilingi 2000 tu, lakini ukiweka mezani hizi hapa unauza 5000 7 kama masoko mengine wanavyouza.
Tofauti ya kuweka chini na mezani ni nini?
Yaani ni watu walivyozoea tu. Bei ndio ile ile, lakini watu wamezoea kwamba ukiuza chini hivi, zile za kuchagua za 2000 2 ukiweka mezani bwana kwa 2000 hawataki.
We.
Wanaogopa yani mpaka umkamatia sana na umuulize, hata ukimwambia bwana hii ni 2000 haamini. Lakini ukiweka chini hivi anaamini.
Asante, mimi nikushukuru.
Hamna tabu.
Endelea kupiga kazi mtuna.
2000 2, 2000 2, 2000 2 hapa 2000 2 mtumba.
2000 huku kwetu unavaa na unapendeza. Nikwambie kwamba furaha yangu inatokana na kuwezeshwa vizuri kabisa na Kwao Discount Center ambao wanasimamia swala zima la uboreshaji wa nyumba yako na vifaa vilivyomo ndani. Nazungumzia vile vifaa vya mapambo. Unaweza ukaenda na ukapata bedsheet nzuri, ukapata mapazia mazuri, carpet kali, lakini pia sofa nzuri kuhakikisha tu kwamba nyumba yako inakuwa na mvuto ama muonekano wa kipekee. Wanapatikana mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania yetu hii, lakini pia wanapatikana mtaa wa Msimbazi. Lakini si hivyo tu, bidada Pita, mambo shwari.
Poa. Safi.
Nikataka kujiuliza hizi ambazo umezibeba mkononi pia zinatoka Discount Center?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Nilitaka tu kujua kwamba hata hizi ambazo amezibeba zinatoka discount, lakini nasema hapana, hizi yeye amezitoa maeneo ya Tandale. Nikwambie kwamba Mwanza, Arusha na hata Mbeya wanapatikana. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unafuatilia pia kupitia ukurasa wao wa Instagram Discount Center, lakini si hivyo tu, unawatafuta kupitia nambari zao za simu za 0712 700 000, 0712 700 000. Karibu kwetu uweze kujua vitu vingi kutoka huku.
MBELEKO ndani ya Kwetu.
Nikwambie kwamba ule wakati wa MBELEKO ni huu, kama ilivyo ada na kawaida, kiupekee kabisa leo nani tunaye, ana sababu zipi ambazo zimetufanya sisi tuweze kumbeba yeye kwa siku ya leo? Karibu sana.
Naitwa Victor, ni mkazi wa Dodoma, wilaya ya Chamwino. Nimekuja namo toka mwezi wa pili nikiwa nasumbuliwa na ugonjwa. Ugonjwa huu umenisumbua takriban sasa hivi mwaka unaisha. Kwa hiyo ilianza tu hali kidogo kidogo, naona tumbo linaniuma linaniuma. Inafika wakati nikaanza kuona naanza kupiga kwikwi. Baada ya kuanza kupiga kwikwi, nikaona naanza kutapika damu. Baada ya kuanza kutapika damu, ikafika wakati nikaanza kuhangaika kwa ajili ya kwenda hospitali. Nilienda Mirembe, sikupata mafanikio. Nikaenda hospitali ya Mvumi, sikupata mafanikio yoyote.
Nikatoka hapo, kuna dada yangu akaniagiza, akanambia njoo DAR_ES_SALAAM tujaribu kwenda kuhangaika Muhimbili hospitali kubwa ili watakusaidia. Tulivyofika kaa tumeenda Amana. Amana alivyofika wakasema tatizo lako hili ni kubwa, wakanipa rufaa ya kurudi Muhimbili. Kaa nimeenda Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili nikawa na hela kidogo ya kuanzia matibabu. Baada kuna kumuona dokta pale, kuna kipimo akanambia nikapimwe cha kuingiziwa mpira si mdomoni. Akanambia takiwa twende tukalipia 137,000 kwa ajili ya hicho kipimo. Badala ya hapo ikabidi ile hela ilikuwa haitoshi, nikajaribu kwenda kuwaomba watu wa jamii, nikamwambia jamani, naombeni mnisaidie, amepungukiwa hela. Wakawa wamenielewa, nikaenda kufanyiwa kipimo. Baada ya kufanyiwa kile kipimo, daktari akasema kwamba nina tatizo kwenye mfuko wa chakula, mfuko umevimba, alafu ndani una vidonda umetia wekundu wote. Alafu akasema na tatizo lingine la pili pia na vidonda vya tumbo vimekuwa vya muda mrefu sana. Kwa hiyo badala ya hapo
Pole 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 Victor.
asante.
Baada ya hapo nini kilifuata ama nini kilijiri?
Badala ya hapo wakaenda kunilaza udini, nikalazwa udini. Sasa hela ikawa kidogo. Nilivyoenda kulazwa wakaniambia kwamba Victor, inatakiwa uende nani tukupe ruhusa ili kuna hela hapa ambayo unadaiwa, takiwa ukalipe. Nikaenda, wakaniambia, kaenda kumuona mhasibu wa pale hospitali, akawa ameniambia kwamba kuna deni hapo unadaiwa 137,000, 177,000. Baada ya kuniambia ile gharama, nikasema basi sasa sina ujanja wowote, siwezi, nitafanyaje? Akaniambia nenda kaongea na watu wa ustawi wa jamii. Nikarudi kule wakasema inabidi ujaribu kufanya jitihada kidogo, labda na wewe ujaribu kutafuta hela, labda uambie hata ndugu. Sasa kutokana na hali ya mazingira ya nyumbani, kiukweli hali sio nzuri. Mimi mwenyewe ndo tegemezi katika familia yetu, na mke na watoto wawili na wanasoma, na wazazi na mdogo wangu wa kiume pia anategemea mimi.
Pole sana, pole. Naamini kwamba mpaka Mungu anaamua kukupa mitihani, anaona unao uwezo wa kuweza kuihimili. Usilie, sawa?
Sawa. Kwa hiyo badala ya hapo nikawa nimerudi kule nyumbani kwa dadangu. Tukawa tumekaa pale, tumejaribu kuangalia labda jitihada zozote za hela, hela ikawa imeshindikana. Mpaka sasa hivi mnavyoniona hali yangu sio nzuri kiukweli. Naishi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini hali yangu sio nzuri.
Baada ya madaktari kukufanyia kipimo cha kukuweka mrija mpaka tumboni, walikuambia labda ili uweze kupona matibabu yako kiujumla na gharimu kiasi gani?
Gharama wakuniambia, ila pale tu kuna deni ambalo waliniambia kwamba nilipe, alafu nitafute na hela kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kuna hela ambayo nilikuwa nadaiwa, akaniambia hela ili ulipe. Akasema jaribu kuambia na ndugu ndugu. Kwa hiyo kama mnavyoniona hivi hali yangu sio nzuri.
Tunaona kwa sasa Victor upo katika jiji la DAR_ES_SALAAM, jiji ambalo Kila kitu linakuhitaji fedha, na umetoka DODOMA, umeiacha familia, wazazi, mke na watoto hapo kule. Kuna mawasiliano yoyote kutoka kwao ambayo mnaendelea kuwasiliana, ama baada ya kuja Dar unahangaika tu kuhakikisha kwamba unapata matibabu?
Nawasiliana, lakini kiukweli wanajitahidi kutokana na hali ya mazingira ya kwetu. Kiukweli hata wao hawalali kwa ajili ya mimi, na mimi ndo tegemezi wao. Hivi nilipo sina ujanja wote wa kuweza kujisaidia. Nilikuwa tu yani kama ningeweza kupata matibabu labda ndo ningeweza kunani, lakini sina ujanja wote hivi mnavyoniona.
VICTOR, kabla ya kufika kwenye tiba za hospitali, ulishawahi kuwaza labda tiba mbadala? Tunaamini kwamba wapo ambao wanakuwa wanakwenda kwenye maombi na vitu kama hivyo.
Nimezunguka sana na nimeokoka, nampenda Yesu. Nimejitahidi sana kwenye maombi. Kama kweli nimezunguka sana. Nimejitahidi sana kwenye maombi.
Na wakati unaenda kwenye maombi ulikuwa unapata afueni ama ilikuwa bado hali ni tete vile vile kama ambavyo mimi naiona sasa hivi?
Yaani kama unavyoniona tu hali ni hivyo hivyo. Ilikuwa haipungui. Kupungua kwangu labda ikitokea tu labda kwa siku labda mbili tu au moja, lakini muda mwingi ni mtu akuteseka tu kama hivi unavyoniona. Kila chakula unatapika, maji unatapika, kila ninachogusa hakikai mwilini.
VICTOR, inawezekana kuna mtu mmoja mmoja, taasisi za kiserikali ama taasisi binafsi, viongozi au hata uongozi wa mahospitali mbalimbali wanakutazama muda huu na wanaamua kukushika mkono kuhakikisha kwamba unapata matibabu, wanakupataje?
Na namba ya simu. Na namba ya simu. Labda nitaje. 06 06 78 22.
Jikaze, jikaze VICTOR, jikaze. Haya ni matatizo na matatizo tumeumbwa binadamu. Mimi naamini kwamba maradhi ni moja ya ibada. Mungu anapokupa anaangalia uwezo wako na uwezo wake pia, utamshukuru ima utamkufuru. Kwa hiyo jikaze kama mwanaume, vuta subra, stahamili. Naamini ushawahi kukutana na matatizo ama changamoto nyingi sana katika maisha na mpaka sasa hivi uko hapa. Mtazamaji, nikwambie kwamba kuna baadhi ya vitu unapokutana navyo vinaumiza ama si kusikitisha. VICTOR ambaye tunamshuhudia leo hii ni tatizo la kwikwi tu ambalo limeenda kuzaa matatizo mengine, kufanya uvimbe kwenye mfuko wa chakula, lakini hali halisi ya VICTOR ndo hii ambayo unaiona sio nzuri na hairidhishi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Muumba wetu kwa kila kitu ambacho kinatutokea katika maisha yetu. Inawezekana uhai wako ukawa ni moja kati ya sababu ya kumkufuru Mungu aliyekuleta katika ardhi, lakini nikwambie pumzi zisikuadae. Chochote kinaweza kikatokea katika maisha yetu. Maradhi yaliyomkuta VICTOR hakuzaliwa nayo, na anatamani kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana furaha katika maisha yao. Lolote linawezekana, mimi pamoja na wewe na hata yule kuweza kuunganisha nguvu kazi yetu, tukamshika mkono VICTOR kuhakikisha kwamba tunalirudisha tabasamu na furaha yake. Na ndivyo ambavyo inakamilika MBELEKO, lakini fahamu ya kwamba hii ni Kwetu ya Wasafi TV.
MBELEKO ndani ya Kwetu.
Mtazamaji, tumeweza kuifunga MBELEKO yetu, ama ndivyo ambavyo inakamilika MBELEKO yetu kwa siku ya leo. Tumaini langu ni kwamba umeweza kujifunza, kama sikujua vile ambavyo vilihusika kinago baga kwenye MBELEKO wa Sawa Ngendembwe ni huu hapa.